Naitwa Jamila Mutabazi, afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania inayoshiriki ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Kuhusiana na mchezo wa kesho, sisi JKT Tanzania tumejiandaa vema kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu mwalimu amepata wasaa mzuri wa kuweza kukaa na wachezaji, kuzungumza nao kuhusiana na umuhimu wa mchezo wa kesho, lakini vile vile kufanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba anawapa mbinu ambazo watakwenda kuzitumia siku ya kesho na hatimaye basi kuweza kupata alama tatu muhimu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana, tunazihitaji sana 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 ili tuweze kusonga mbele kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
Sasa Jamila, timu yako ilipocheza na Simba ilishinda, ilifunga Simba. Je, mnategemea ndoto ile ile ya kuwafunga watani wao Yanga mtawafunga pia?
Kikubwa ambacho sisi JKT Tanzania tunakitamani na bila shaka kitatokea siku ya kesho ni kuweka mzani sawa. Hatutaki mzani uelemee upande mmoja. Raundi ya pili tulimfunga Simba, itakuwa si vizuri tukamwacha Yanga. Kwa hiyo sisi kama JKT Tanzania tutaingia kwa ajili ya kupata ushindi, lakini tukiwa tunamheshimu mpinzani wetu, kwa tutaingia na tahadhari zote. Kikubwa tu niwaambie wapenzi wa mpira wa miguu, mashabiki wa JKT Tanzania, lakini hata mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi siku ya kesho wakiwa wanafuata zile taratibu ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kuhusiana na kujilinda na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo waje siku ya kesho, waje wapate burudani, waone mpira mzuri wa kiufundi utakaochezwa na JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Mpaka sasa hivi kikosi labda kina majeruhi yoyote?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi ambacho tumepumzika miezi miwili takriban kupisha maambukizi haya ya korona. Kikosi cha JKT Tanzania hakina majeruhi wa aina yoyote. Vijana wote wako sawa kabisa, wako na afya njema kwa mujibu wa ripoti ya daktari wa timu, lakini vile vile vijana wako na ari kubwa sana kwa ajili